Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu ALIKIBA kwa sasa hivi amekuwa akitoa video za albamu yake mpya ya Only One King, na sasa hivi aliweza kutoa nyimbo ya Aya Aya na ikaweza kufanya vizuri, na mpaka sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube ina jumla ya watazamaji milioni 3. Lakini tunafahamu siku ya juzi ameweza kutoa tena video yake mpya ya wimbo mpya unaofahamika kwa jina la Bwana Mdogo, lakini video hiyo mpaka sasa hivi iko trendi namba 3 na imeshindwa kuvunja rekodi ya nyimbo ya Aya Aya ambayo iliweza kushika namba 1 ndani ya masaa 10 tu trending, lakini pia ikamefikisha views milioni 1. Lakini kwa video hii bado mpaka sasa hivi iko trendi namba 3, lakini pia ina views milioni 1,300,000. Na ALIKIBA ameweza kufunguka mazito na kusema kwamba alitegemea video hii ingeweza kufanya vizuri kuliko video zote kutokana na kwamba ni nyimbo pendwa na watu wengi wameonekana kuipenda video ya Bwana Mdogo. Lakini anachokisema, anahisi upande wa pili WCB pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakimuhujumu na kuweza kuchezea mtandao wake wa YouTube, ambapo imekuwa views zake zinapanda na kushuka, hivyo basi ameshindwa kufikia rekodi hiyo ambayo alikuwa akiamini kwamba ataivunja kwa muda mrefu. Na akasema kwamba yeye kwa sasa hivi hashindani na mtu yoyote, japokuwa wao wamekuwa wakichezea akaunti yake ya YouTube kuweza kupandisha views na kushusha views, yeye ana shida nao, lakini yeye ataendelea kufanya mziki mzuri kutokana na kwamba amekuwa na mashabiki ambao wanamfuatilia wakati wote na anaamini kwamba mwisho wa siku ataweza kufikia malengo yake ambayo ameyapanga. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la ALIKIBA kuweza kutoa malalamiko kuhusiana na WCB pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuchezea akaunti yake ya YouTube na views zake kuwa zinashuka mara kwa mara? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu ambaye bado hujafanya hivyo uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.